Naitwa Daniel Joseph Migera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Jamii Kwanza Initiative inajihusisha na mambo makuu manne. Jambo la kwanza, tunafanya maendeleo ya elimu ambayo tunaita kama education improvement, na education improvement imegawanyika katika milengo kadhaa. Jambo la kwanza, tunafanya ujenzi wa mashule kwenye maeneo ambayo hayana mashule, tunaita indigenous communities, kule ambako watu wengi hawawezi kuifikia elimu au shule kwa wakati mwafaka au hakuna shule kabisa. Na jambo la pili, tunafanya school renovations. Kuna shule lakini madarasa yamechakaa, hayaleti mvuto wa maana ya mtoto kushawishika kuwepo shule. Kwa kazi yetu ni kurenovate hayo madarasa, kuhakikisha yamerudishwa kwenye hali inataka kuwa, lakini pia kuongeza vyumba vya madarasa, kwa sababu kuna mashule ambayo yapo yana vyumba vichache, wanafunzi ni wengi kiasi kwamba mwalimu hawezi kumudu wale watoto na hawezi kufundisha. Wanatania watu nauliza, ukiwa na wanafunzi 100 na una dakika 40 za kufundisha na wote wakauliza maswali siku hiyo, sasa utatumia muda gani kujibu na utafundisha nini? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Na sehemu ya tatu tunafanya friendly toilet constructions, kwamba kuna maeneo ya mashule hayana vyoo kabisa na mengine yana vyoo, lakini vyoo hivyo havikidhi mahitaji. Kwa mfano, kwa watoto wa kike hivyo vyoo haviwezi kuwa accommodate, kwa maana kuna wakati ambao wanahitaji huduma zitakazowafanya kulingana na hali na mizunguko yao ili waweze kuwepo shule, lakini kwa sababu hakuna mazingira wanalazimika kubaki kwa shule. Kwa interview chache ambazo nimezifanya na wanafunzi wengi wanauliza swali, kwa nini nende shule siku 15 na siku 15 nibaki shule, nibaki nyumbani? Na kwa nini sisubiri tu muda wa kuolewa niolewe nende nikahudumia familia, kwa sababu shule haikukusudiwa kwa sababu yetu. Sasa in a real sense, sio kwamba shule haikukusudiwa kwa sababu yao, ila ni kwa sababu tu mazingira rafiki ya kuwafanya wawepo huko shule hayapo. Na eneo la pili ambalo tunashughulika nalo ni leadership capacity building and development. Kama mkurugenzi ninaamini kwamba kila kitu kinasimama na kuanguka mikononi mwa kiongozi. Kwa hiyo tuwe na jamii iliyo bora, taifa lililo bora, tunahitaji viongozi walio bora, na si bora kiongozi, viongozi mahiri. Na viongozi mahiri wanatengenezwa ili wawe na picha kubwa na waweze kufanya maamuzi ya kiwajibikaji. Ni tofauti na ile ambao mtu anakuja anafanya maamuzi kwa sababu ya shinikizo na hawezi kuyasimamia. Lakini tukiwa na viongozi ambao they make a responsible decision, then we know tunakwenda mahala fulani ambako ni kuzuri. Na hii inatusaidia pia kuifanya jamii iliyo bora na thabiti na mahiri kwa ajili ya maendeleo ya taifa, lakini na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Jambo la tatu tunaloshughulika nalo ni clean water access for all, maji safi na salama kwa watu wote. Sasa maji ni uhai, lakini kwa Tanzania kuna maeneo mengi ambayo watu hawana maji safi na salama, hasa tukiangalia hata maeneo ya Wahadzabe kuna maeneo ambayo hawana maji kabisa. Sasa niliyofika nikaangalia wanachimba mito ili wapate maji ambayo si safi, lakini maji hayo hayo wanataka kushirikishana pia na wanyama. Kwa afya haileti maana. Kwa kazi yetu sisi kama taasisi ni kugundua hizo sehemu ambazo hazina maji safi na salama. Tunatengeneza nyenzo kwa maana ya kuchimba visima virefu na visima vifupi ili tuweze kuwawezesha kupata maji safi na salama. Lakini sanjari na hilo, tunafanya kazi ya kusaidia kuweka mifumo ya uvunaji maji. Kwa tunaweza tukaenda kwenye mashule hawana maji, tunasaidia kuweka mifumo ya uvunaji maji ambayo tunaita rain water harvesting, kwamba tunaweza tukajenga either underground tank au tukaweka tanki za juu ili zinavyovuna maji basi maji hayo yawasaidie watoto kujikidhi kwa haja zao na usafi pia, lakini pia kutengeneza washing station kwamba wanapotoka wapate sehemu za kunawa na kujisafisha iwe safi na salama. Kwa hayo ni maeneo ambayo tunajikita sana nayo. Na eneo lingine ambalo tunaifanya ni social impact, ambapo tunashughulika na gender based violence kwa maana ya kufanya awareness creation kwa jamii ili waweze kuelewa side effect ya Side effect ya tendo ambalo wanalifanya na kwa nini wanalifanya hilo na nini kifanyike ili wasiweze kutoka. Ninajua kwamba kuna taasisi nyingi sana ambazo zinashughulika na masuala ya gender based violence, lakini most of them wanashughulika na issue ila sio kushughulika na tatizo au kilichofanya kiini cha tatizo. So sisi tunachokifanya tunakwenda in a facilitation way kwamba tuwarudishe kwenye uhalisia, so we bring them into acceptance, kwa maana waione issue na wajue ni tatizo, alafu tutafute suluhu kwa pamoja bila wao kutuuliza maswali, ili waweze kujikwamua kutoka kwenye hilo tatizo. Na hii inatusaidia kutibu tatizo halisi badala ya kuendelea kuimba wimbo ambao hautibiki. Na sehemu tunayoshughulika nayo nyingine ni ya economic sustainability. Watu wengi wana hii mindset kwamba tukizungumzia economic sustainability ni kwamba tunatoa capital. Yes, true, we can just offer one time capital, lakini is not necessarily kwamba ni lazima tutoe pesa, kwa sababu nachokiamini ni kwamba umaskini hauko mfukoni, umaskini uko vichwani. Kwa hiyo kama tukiweza kutwist akili ya mtu na akaelewa nini anapaswa kufanya, kwa maana anaona nini na anatazama nini na ana act nini kwenye hiyo anataka kuifanya, itakuwa ni mlango mzuri sana wewe kuvuka kufikia huko anakotaka kufika. Lakini kitu kikubwa ambacho natamani watu waelewe, hasa na Watanzania pia waelewe, ni kwamba hatutamani kumpa mtu samaki, ili tunatamani kumfundisha namna ya kuvua samaki, which means in our absence bado ataendelea kula samaki mzuri, kwa sababu anaweza kuingia ziwani na kuvua mwenyewe aina ya samaki anayemtaka. So hayo ni mambo ambayo kama taasisi tunadili nayo, na kuna jambo ambalo hatushughuliki nalo sana, lakini tunashughulika nalo indirect. Tunafanya ecological care, kwa maana ya mazingira, tunafanya environmental hub, kwamba Tanzania inatamani kuwa Tanzania kijani, lakini pia ili Tanzania iwe Tanzania kijani lazima jamii iwe jamii ya kijani, maana ikiwa jamii ya kijani ina influence pia taifa kuwa taifa la kijani. Kwa hiyo tuna pia promote upandaji miti na mazingira safi na salama kwa kila mmoja, hasa kwenye familyhood inaweza ikaanza kusaidia pia kuitengeneza hiyo jamii. Sasa pamoja na haya yote, tangu tumeanza taasisi kwa mwaka 2023 tumeweza kufanikisha kufanya mambo kadhaa. Moja, tuliweza kuchimba kisima kirefu kwa Wahadzabe cha mita 120 sawa na futi 360 ambacho hakitumii umeme, kinatumia sola. Kwa ni full solar powered system ambacho kwa kanda ile hawakuwa na maji. Mtu alikuwa analazimika kutembea masaa 3.5 kwenda kuchota maji, lakini kwa neema ya Mungu tumeweza ku provide hicho kisima ambacho sasa jamii inafaidika, na si tu Wahadzabe ila pia na jamii iliyozunguka pale. Nimekuwepo sasa, nimeona kuna population kubwa ambayo inajitokeza kwa sababu tu kuna uwepo wa maji, kwa sababu maji ni source kubwa sana ya maisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunashughulika nacho kwa sababu tumefanikisha kwa hilo eneo. Na eneo la pili ambalo tumefanikisha ni ujenzi wa madarasa ya shule. Sasa mtoto mdogo ili aende shule anahitaji kutembea kilomita 15. Sasa you can imagine kilomita 15 kwa mtoto mdogo ni nyingi sana. Obviously anachoka hata kabla hajapiga hatua kadhaa kufika huko. Lakini pia wako porini, kuna hatari nyingi sana ambazo zinatokea. Sasa nikiwa kule nasimamisha gari, nyoka zinakatisha ili zende. Sasa you can ask yourself, vipi kuhusu huyu mtoto mdogo? Lakini tumeweza kujenga madarasa matatu ambayo yamekamilika, yameshaezekwa, na mwaka huu tunashughulika na kufanya finishing, ambapo tayari tumeisha order madawati 60 yanayotengenezeka kwa ajili ya kupeleka kwenye madarasa, kwa maana kwamba kila darasa litachukua madawati 20. Lakini pia tumeweza kuweka installation ya madirisha na milango yote. Huu ni mwaka huu ambao tumeweza kushughulika nayo sasa ili utembee. Pamoja na miaka hiyo tumetembea nayo na 24, tumefanikisha pia kuendesha programu za mafunzo au kuwajengea viongozi uwezo kwa maeneo tofauti tofauti. Tumefanya kwa viongozi 200 tukiwa Morogoro mwezi wa 6 mwaka jana, ambao tulikuwa tunawajengea kwenye policy, namna ya kuweza kutengeneza policy za taasisi zao, policy za jumuiya zao, lakini pia kutengeneza miongozo na kujisimamia, lakini kuwa kiongozi mahiri na kuwatazamisha Kile kama kiongozi anapaswa kuona nini na nini akifanye kwa muktadha wa taifa. Lakini pia tunasaidia kuonyesha kwamba lazima tu comply na strategic ya serikali. It's true kwamba kama taasisi tunapanga strategic plan zetu na serikali na strategic plan yake. Sasa sisi kama taasisi tunaunga mkono juhudi za serikali. Maana ya kuunga mkono juhudi za serikali ni kwamba strategic zetu ziwe zimealign na zile ya serikali, kwamba tunafanya kitu ambacho na serikali inataka kukifanya, tunakamilisha kulijenga taifa moja. Kwa kazi yetu pia ni kuwajengea uwezo na kuwatazamisha na kutafsiri hiyo strategic ili kila mmoja aweze kuelewa na aweze kutohoa action plan kwenye hiyo ule mpango kazi ili aweze kutekeleza na ufikie kule ambako unataka kufika na wote wafikie malengo. Kwa tumeendesha mafunzo kwenye taasisi za kidini, taasisi za kiraia, lakini na kwenye jamii pia ambayo tunazidi kuifanya. Sanjari na hayo yote tumeweza kuendesha pia kuwajengea uwezo jamii juu ya ukatili wa kijinsia ambao unaendelea kutokea. Sasa Tanzania kuna vipengele vingi sana vya ukatili ambao vinatokea, tukianza na huu ukatili wa ukeketaji ambao ni janga kubwa sana, lakini kuna majanga ya ulawiti, kuna majanga ya ushoga, kuna domestic violence ambazo nyingi zinatokea. Kwa hayo ni mambo ambayo tunajaribu kujumuisha na kuwajengea watu uwezo ili kujiondoa kwenye imani potofu, ili wajenge imani ambayo ni thabiti ya kuwasaidia hawa watoto, hasa watoto wa kike, ili waweze kuendelea na masomo na kufight na ndoto zao. Lengo ni kumtaka kila Mtanzania na kila mwanajamii kuhakikisha analinda ndoto ya kwake mwenyewe, lakini analinda ndoto ya mwingine na ndoto ya nyumba ya familia yake, ili kila mmoja akifikisha hizo ndoto, tumejenga taifa lililo bora sana. Rais wetu anasisitiza sana umoja, utu na uzalendo, lakini amani ambayo ni kiini kikubwa sana, lakini anapambana sana kwenye elimu kwamba kila mmoja apate haki, kila mmoja apate elimu ambayo ni elimu nzuri, not just education but quality education, quality education ambayo itamfanya kila mmoja aone maana na manufaa ya kwenda kwa shule. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu pia kuweza kupambana na hilo na kuhakikisha tumejenga uwezo umetembea. So kwa mwaka huu ni mwaka ambao kwetu ni mzuri sana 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 sana, ambao tuna mikakati mingi na bora ambayo tunatamani kuitekeleza. Jambo la kwanza ambalo tunajivuna nalo ni kwamba tutakuwa tumefikia hatma ya ile shule ambayo tunaijenga sasa kuanza. Tamanio letu ni kwamba mwezi wa 4 ile shule iweze kuanza. Nimekuwa na vikao na viongozi wa serikali wa eneo lile, viongozi wa serikali ya kijiji, serikali ya kata, diwani, mwenyekiti wa halmashauri, na tumefika kwa mkuu wa wilaya. Kwa mikakati tunayoiweka ni vizuri kuhakikisha kwamba ile shule imeanza, lakini ifanyike kuwa chachu ya shule zingine. Sasa hii ni shule ambayo itakuwa ni ya mfano kwa sababu tunatamani kuhakikisha kwamba tunapata chakula katika eneo hilo, lakini pia tumeinsist sana kwamba kuwe na mkondo wa Kiingereza, kwamba tutengeneze watoto ambao ni competent, wanaweza kucompete na shule zingine, ambayo inaweza ikawafanya nao wajihisi kwamba tuko kwenye shule ambayo ni bora kwa eneo kubwa mno. Kwa hiyo, na jambo la pili, tunategemea pia kwenda kutoa misaada kwenye kituo. Kuna vituo kadhaa ambavyo ni vinalea watoto yatima, lakini watoto wengine ambao wamekumbana na ukatili na wamepelekwa, wengine wamepelekwa mpaka na halmashauri. Kwa tunatarajia kwenda kufanya mwezi wa 5, tutakuwa na hiyo event, tutakuwa kwenda kuzifanya kisha kwamba wamepata ile mahitaji, wanaotaka kwenda shule warudishwe kwenda shule, wanaohitaji vifaa vya shule wapewe vifaa vya shule, wanaohitaji nguo wapewe nguo, chochote kile ambacho watakuwa wana uhaba nacho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye nafasi ya kusaidia, tunatamani kwenda kukifanya ili na wao wasikie wamefikiwa na wameguswa na wamejaliwa. Kwa hiyo tukiwajali, maana yake tunalifanya taifa lenye upendo na kuonyesha mshikamano ule ambao pia viongozi wetu na rais wetu anazidi kuhimiza kila mara. Na jambo lingine ambalo tunategemea kulifanya mwezi wa 5, tutakuwa na ugeni ambao tunategemea kupokea pia wageni. Tutakuwa tunaendesha mafunzo ya viongozi, mafunzo ya viongozi ambayo itakuwa ni mafunzo jumuishi. Tutakuwa na mafunzo ya amani ambayo itajumuisha watu wote kwa maana ya viongozi. Tutakuwa na mafunzo pia kwa viongozi wa dini kwa maana ya kuwasaidia nao kuwatazamisha namna gani waweze kupambana na hili janga la ushoga, namna ya kujisimamia, waseme nini juu ya waumini wao, waambie nini, na sisi kama taifa tufanye nini, na sisi kama jumuiya tufanye nini, tukataeje, tuendeje, tusaidie nini jamii, kwa sababu ni janga ambalo lipo linaingia kwa upole sana, lakini lina madhara ambayo ni makubwa sana. Na jambo lingine ambalo tunategemea kulifanya, tunakwenda kutambulisha Programu mashuleni ambayo tunakwenda kuwafikia hasa mabinti, kuwafundisha namna ya kujisimamia na kupambania ndoto zao. Sasa jambo la mwisho ambalo liko kwenye mkakati wetu ni kusema na wanafunzi, tunafanya self awareness kwamba watu wengi hasa wanafunzi, ukitazama sana hata watu ambao tumekwisha maliza vyuo, tumemaliza masomo, tumesoma kwa influence ya ndugu, kwa influence ya wazazi, kwa influence ya wajomba, kwamba nakwenda shule kwa sababu mjomba alisomea udaktari, sasa na mimi nataka kwenda kuwa daktari. In a real sense, hiyo sio passion yako. Kwa tuna watu wengi ambao wamechukua career hizi, lakini wanachopambana nacho ni kingine. Sasa ange focus kwenye career yake, angefanya kitu kikubwa sana. Sasa na hili nilikuja kulibaini wakati nazungumza na mkuu wa wilaya ya Meatu, tukaliona kwamba kuna watu wameenda mashuleni lakini hawasomi kile ambacho ndio passion yao. Wanasoma kwa sababu kuna kitu wazazi wameona kama nataka uwe daktari, kwa wana fight kuchukua kuwa daktari hata kama sio passion, anafanya vibaya na waste time, lakini sio vibaya. Na wakati mwingine tunasema kwamba tajiri mkubwa hapa duniani ni makaburi, kwa sababu yamechukua hazina kubwa, kwamba kuna watu.